Wakati huo nitakuwa hai na ninatamani siku hiyo niwe hai. Natamani niwe sijakufa. Anasema sisi tulio hai, tuliosalia, na sisi tunaisikia parapanda, na kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu, tutawakuta hao waliokufa kwanza katika Kristo, tutaungana nao, na Biblia inasema baada ya hapo tutakuwa na Bwana milele na milele. Sema amen. Haleluya, haleluya. Unajua hii injili ilishagaondoka na wale waanzilishi wa imani, wale mababu zetu. Siku hizi tunahubiri watu tu wabarikiwe, waote vitambi, wanunue magari, wajenge majumba. Hiyo ndio injili iliyobaki. Sasa tunageuka, tunageuza mkondo, tunageuza mkondo. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu anasema itanifaidia nini nipate ulimwengu wote, nipate hasara ya nafsi yangu? Halo, halo. Kibao kingegeuka, kibao kimegeuka. Maana nimeangalia, Roho Mtakatifu kaangalia katika ulimwengu wa roho akaona kuna kanisa, wapagani wenyewe wachache. Amen. Hata tupige hii injili tuende zetu mbinguni. Tutaimba hosana. Ina maana hamuujui? Makofi na vigelegele kwa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ngoja nipate ngazi ya kupandia tena katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 na mstari wa 8. Haleluya. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Weka mstari hapo, hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, yule. Na hapo kwenye yule asi weka mstari. Atakapofunuliwa yule asi. Aha. Ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siri ya kuasi hata sasa inatenda kazi. Ndio maana vilabu vinafunguliwa kila, hiyo ni roho ya kuasi inaendelea. Hiyo haikomi. Ilishaanza tangu bustanini, hiyo haitakoma. Haleluya, haleluya. Ile siri ya kuasi inaendelea hata sasa. Ndio maana mtu kwa starehe zake anapata mimba, anachomoa, anatupa jalalani. Roho ya kuasi. Amen. Amen. Hata madhehebu yetu kugawanyika gawanyika, vunjika vunjika, alafu hawasalimiani wakikutana barabarani. Roho ya kuasi. Maana tusije tukabariki tukasabuni kwa kanisani tusiviseme. Nani kakwambia tusiviseme? Tena huyo ndio kasababishwa na shetani na tunamsonya shetani wake. Bwana, najua utakuwa unadhalilisha. Tuache, tumeshajidhalilisha. Tumeshagombana. Wengine tumeshapelekana mpaka mahakamani. Na Biblia inatukataza tusipelekane mahakamani. Hapo tukinyamaza. Tukinyamaza tuna dawa. Sasa tukijua hiyo, tuambie Bwana, kumbe tulikuwa wajinga, tusamehe. Na Mungu ni mwenye huruma, anarehemu. Halafu anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zetu ameziweka mbali nasi.
Yaani ukishaigundua dhambi yako ukaitubu, kama mashariki na magharibi havikutani tena. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema siri ya kuasi hata sasa inatenda kazi. Ngoja nirudie kusoma. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Lakini yuko azuiaye, yuko azuiaye. Na azuiaye ni mimi na wewe. Haleluya. Ikiwa huyu asi, kuna roho ya kuasi, halafu kuna asi. Amen. Amen. Huyu asi ni mtawala wa kidunia, ni mtawala wa kishetani ambaye baada ya kanisa kuondoka yeye atajiweka kwenye nafasi ya utawala, ambaye anaitwa mpinga Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kanisa likishaondoka, ndipo huyu asi, manake mpinga Kristo, atainuka. Atainuka, alafu ataitawala dunia, na dunia yote itakuwa kijiji. Lakini ngoja niwaambie, maandalizi yote ya mpinga Kristo kufanya kazi yako tayari. Ni saa tu inasubiriwa, ni wakati tu unasubiriwa. Amen, amen, amen. Yaani programu ya kufanya dunia iwe moja imeshatengenezwa, si kitu kitakuja tu kama kimetoka hewani, kimeshatengenezwa. Na haya yote Biblia imesema, muyaonapo hayo tambueni mwana wa Adamu hiyo mlangoni. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama watumishi wa Mungu kuwakumbusha watakatifu ili kila mmoja akae kwenye mstari wa kwenda kupokea ijao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpinga Kristo hawezi kutokea walokole wakiwa duniani. Huyu azuiaye ni kanisa. Kwa nini ametumia lugha ya kutaja kama nafsi? Yuko azuiaye. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kwa ndio maana amesema yuko azuiaye, maana kanisa, bibi harusi wa Kristo yuko duniani, hakuna mpinga Kristo. Hata wakifanya makeke, hata wakijifanya kutengeneza dunia moja, sijui sarafu moja, sijui dini moja, haiwezekani dini moja kama mimi bado niko duniani. Kama huyu bwana yuko duniani, hakuna dini moja, hakuna sarafu moja, hakuna serikali moja. Anazuia huyu bibi harusi. Tujipigie makofi na vigelegele. Haleluya! Ndio maana anasema uasi unaendelea, lakini yuko azuiaye bibi harusi wa Bwana, kanisa. Lakini atakapoondolewa, ile parapanda itakapopigwa, wamenyakuliwa watakatifu, ndipo mpinga Kristo atajitokeza. Ngoja nikuonyeshe atajitokeza kwa namna gani. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Nikuonyeshe mpinga Kristo atatokeaje. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasema, kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri 7, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Huyu ni Yohana anaitwa katika kisiwa cha Patmo. Nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi harusi ameondoka, yuko paradiso. Haleluya, haleluya. Yuko paradiso. Jamani, kanisa likinyakuliwa linaenda paradiso, haliendi mbinguni. Sawa? Sasa hiyo ni elimu nyingine. Kanisa likinyakuliwa haliendi mbinguni, linaenda paradiso.
Lakini paradiso yenyewe ni mahali pa raha, hakuna njaa, hakuna jasho, hakuna kuchoka, hakuna kiu, hakuna njaa. Yaani wamama hawatakata kuni tena, hata majiko ya Mama Samia hakuna. Amen. Amen. Yaani wewe ukiwaza tu kushiba umeshiba. Ukiwaza ngoja niende Dodoma, yaani umewaza tu umeshafika Dodoma. Yaani maisha ya raha jamani. Ndio maana shetani anawazuia msiokoke nyie. Ndio maana anawaletea ugomvi kanisani. Anajua raha mtakayokwenda kuishi mbinguni. Anajua. Ndio maana anazuia. Yaani wewe unaishi kwa kuwaza tu, yameshatenda. Wagoisha. Piga Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kanisa likishatwaliwa, Yohana anaona. Anasema kisha akaona mwana-kondoo amepanda farasi mweupe. Mwana-kondoo anasimama badala ya kiongozi. Amen. Mwana-kondoo anasimama badala ya uongozi au nafasi. Kwa hiyo akaona mwana-kondoo, na huyu mwana-kondoo amempanda farasi mweupe. Amen. Farasi ni nafasi, bado ni ile nafasi ya uongozi. Haleluya. Lakini rangi nyeupe inasimama badala ya amani. Kwa hiyo huyu mpanda farasi mweupe anasema alimuona akiwa ameshikilia uta. Uta ni upinde. Sawa? Upinde. Huko najua tukisema upinde kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo yule mwanakondoo aliyepanda farasi mweupe ana uta mkononi. Haleluya. Sasa ishara ya uta ni vita, ni mauaji. Amepanda farasi mweupe, manake anashika madaraka akitangaza amani, lakini moyo wake umejaa mauaji. Mpinga Kristo huyo. Amen. Anatangaza amani, na ndio maana kanisa likishanyakuliwa, unajua kitakachotokea. Kwa mfano, Yesu anakuja, tuko kanisani, ndio tumejazwa Roho Mtakatifu, tuko tunanena kwa lugha, upendo wa Bwana umefurika. Yesu anakuja, wote hatupo. Amen. Maana hatujui atakuja usiku au mchana, hakuna anayejua, si ndio? Kuna mmoja alisoma, mchungaji, mbona hapa pameandikwa wawili watakuwa wanalima shamba, kwa hiyo atakuja mchana. Hey. Na akasisitiza, si unaona? Tena amesema watakuwa wanasaga wamama wawili, alafu mmoja atwaliwe mwingine aachwa, si hapo ni mchana? Na je, aliposema watakuwa wamelala pamoja wawili, wanalalaga mchana? Hiyo ni elimu tu ya kawaida ya dunia, ya kijiografia. Amen. Yesu aliyesema haya kwa sababu yeye ndio mwana sayansi wa kijiografia aliyebobea. Anaijua dunia yote kwa sababu yeye aliifanya kwa neno.